Hatimaye Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa akana mawaziri wake kuishi maisha ya anasa. Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa amesema atambui maisha ya kifahari ya mawaziri baada ya kiongozi wa chama cha upinzani cha Democratic Alliance DA John Steenhuisen kumhoji ikiwa ni haki ya mawaziri kuishi kama nyota wa mziki huku raia wa kawaida wakiteseka na maisha ni magumu. Upinzani umeapa kuandamana kupinga maisha ya anasa ya mawaziri yao ambao ni miongoni mwa baadhi wanaolipwa zaidi barani Afrika, wakilipwa takriban shilingi milioni 316 kila mwaka, huku uchumi wa nchi hiyo ukizidi kuyumba. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Rais Cyril Ramaphosa akana mawaziri wake kuishi maisha ya anasa. Naye Peter Msigwa asema shule za bweni zifutwe, kulea watoto ni jukumu la wazazi. Siku chache baada ya Wizara ya Elimu kupiga marufuku shule za bweni kwa wanafunzi wa awali hadi darasa la 4, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mchungaji Peter Msigwa ameshauri shule za bweni kufutwa kabisa kwa shule za msingi pamoja na sekondari. Kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika, nashauri shule za bweni zingefutwa kwa shule za msingi, sekondari na high school ili jukumu la kulea watoto libaki kwa wazazi, kuepusha watoto wetu kujifunza mambo ya ovu yasiwe na maadili ya Kiafrika na Tanzania kwa ujumla. Kama vile kwa sasa japo lililokuwa hewani ni kama mapenzi ya jinsia mmoja. Ni taarifa kutoka huko jijini Dar es Salaam. Hatimaye siku chache baada ya Wizara ya Elimu kupiga marufuku shule za bweni kwa wanafunzi wa awali na darasa la 4, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mchungaji Peter Msigwa ameshauri shule za bweni kufutwa kabisa kwa shule za msingi pamoja na sekondari. Na hatimaye nchi ya Uganda kuanza uzalishaji wa nishati ya nyuklia mwaka 2031. Serikali imetia saini mkataba wa shirika la kitaifa la nyuklia la China CNNC ambalo litasaidia kujenga uwezo katika matumizi ya nishati ya atomiki kwa malengo ya amani. Kwa mujibu wa waziri wa nishati madini huko Lucy Nankwabuwe Sentamu, nchi hiyo inatarajia kupata megawatt MW 1000 kutoka kwenye chanzo hicho kipya, ikiwa ni lengo la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Barani Afrika, nchi ya Afrika Kusini pekee imefanikiwa kuwa na kinu cha kuzalisha nishati ya nyuklia kinachofanya kazi, huko shirika la nishati la Russia Rosatom linalomilikiwa na serikali likiwa limeanza ujenzi wa kinu cha kwanza cha nyuklia nchini Misri. Taarifa kutoka huko nchini Uganda, serikali imetia saini ya mkataba wa shirika la kitaifa la nyuklia la China CNNC ambalo litasaidia kujenga uwezo katika matumizi ya nishati ya atomiki kwa malengo ya amani. Na katika michezo na burudani, Jean Baleke apiga hat-trick katika game ya Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar huko Turiani, Morogoro. Ushindi huo dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Manungu Morogoro umefanya timu ya Simba Sports Club kufikisha pointi 57 katika michezo 24 iliyokushacheza katika ligi kuu ya Tanzania bara, ikiwa nafasi ya pili nyuma ya kinara yenye pointi 62 katika mechi 23 au ni Dar es Salaam Young Africa. Simba Sports Club imejipatia magoli yote katika kipindi cha kwanza yakiwekwa na mkongomani huyo Jean Baleke. Jean Baleke ni mchezaji wa Simba Sports Club aliyesajiliwa katika dirisha dogo la msimu huu na tayari akiwa ana goli 5 kaishaweka kibindoni. Jean Baleke ameweza kutandika hat-trick yake ya kwanza kabisa akiwa na mabingwa hao wa Tanzania Simba Sports Club. Nayo timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ikiwa bado ni kinara wa ligi kuu ya nchini Tanzania, wenyewe bado wakiwa wanaongoza kwa pointi mkononi walizoshika ni 62 katika michezo yao 23. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.